Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imami al-mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bas darasa la leo tutaizungumza al-Fatiha kwa masala makuu mawili. La kwanza tutataja majina yake sura hii ni majina gani, majina mangapi. La pili tutauzungumzia mzozo wa wanawazuoni wetu wa Kiislamu kuhusiana na Bismillahir Rahmanir Rahim katika suratul Fatiha. Ni aya katika sura hii miongoni mwa aya zake au si aya? Sababu kuna mzozo wa wanazuoni, nizaa tanazaa fiha ahlul ilmi, wanawazuoni kunako bismillah iliyopo kwenye suratul Fatiha wamezozana, kwa maana wamekhtalifiana, sio mzozo wa magumi au kupigana, lugha tu inatumika kwamba wamezozana katika hili, wamevutana vutana. Sura hii Suratul Fatiha ni sura tukufu, kwa maana suratun adhimatun, na kuonesha utukufu wake sura hii ndiyo maana ikawa hii sura ina majina mingi. Ilikuwa ina majina mengi sura hii ni dalili inayoonyesha juu ya utukufu wa sura hii. Wamehesabu baadhi yao majina ya suratul Fatiha, ikasemwa hukadiriwa kwamba ina majina takriban 20. Hukadiriwa majina yake sura hii 20. Sisi tutataja baadhi tu, huenda yasifike hata majina 6, huenda katika yale ambayo tunayasikia sikia yakishuhurika. Jina la kwanza ni Suratul Fatiha, inaitwa Suratu Al-Fatiha, na sura hii imeshuhurika kwa hili jina Suratul Fatiha, mpaka wale watu wa kuomba dua wakitaka kuomba dua basi mmoja wao husema Fatiha, waanza amin, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Ukisikia tu Fatiha watu basi watu wataanza kusoma, lakini hawatotumia jina jingine katika kuwataka watu wasome suratul Fatiha kwa kuwa jina jingine halijashuhurika kwa sura hii. Mfano akisema kafia, mtu ataka anakusudia kofia, tumeka vibaya, kafia, kafia, au anakusudia zile kasia za vyombo vya baharini. Kwa hiyo sura hii imeshuhurika kwa suratu Al-Fatiha. Kwa nini imeitwa Al-Fatiha? Limadha?
Wanasema ahlul ilm, wasumiyati al-Fatihatu bihadha al-ism, imeitwa al-Fatiha kwa jina hili la al-Fatiha liannaha uftutiha biha al-mushaf ash-sharif, kwa sababu kwa sura hii umefunguliwa msahafu mtukufu. Maana umeanzwa msahafu kwa sura hii, ndio ufunguzi wa msahafu, ndiyo sura ya kwanza katika msahafu. Kwa kule kuwa ni sura ya kwanza unayofungulia msahafu, ikaitwa Fatiha, sura funguzi inayofungua msahafu, kwa maana inayoanza katika sura za Qur'an. Jina lake la pili As-sab'u al-mathani, As-sab'u al-mathani, As-sab'u al-mathani. Wanasema jina hili limekuja katika Qur'ani, Suratul Hijri, Hijri aya 87. Anasemaje Mola Al-Karim? Anasema walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal-Qur'an al-azim, na kwa hakika tumekupa Muhammad wewe alayhi salatu wassalam sab'an, aya saba, min al-mathani, aya saba za mathani. Nitairudia maana ya mathani. Wal Qur'an al-azim, na Qur'ani tukufu tumekupa. Nini maana mathani? Kwa nini hizi aya saba? Na Al-Fatiha ina aya saba, ni kuhesabu bismillahir rahmanir rahim aya, alhamdulillahi rabbil alamin ya pili, arrahmanir rahim ya tatu, maliki yaumiddin ya nne, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya tano, ihdina as-siratal mustaqim ya sita, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin ya saba. Hizi saba. Aweza mtu akauliza, sasa umetuambia hapo kuna baadhi ya wanazuoni hawaonelei kwa mzozo wao, hawaonelei bismillah ni aya katika suratul Fatiha. Sasa ukitoa hii sasa sita. Wana majawabu yao. Saba mathani imeitwa mathani kwa sababu aya hizi saba tuthanna, zimeitwa mathani kwa kuwa tuthanna pale zilipokuwa zinafanyiwa tathnia, kwa maana at-takriri, kuzikariri. Saba mathani, saba zinazokaririwa, ndio maana yake. Walaqad atainaka sab'an, kwa hakika tumekupa Muhammad wewe aya saba, minal mathani, katika zile ambazo hukaririwa, kwa maana hukaririwa kusomwa hizo aya saba katika kila rakaa miongoni mwa rakaa za swala. Ndio maana zikaitwa sab'a min almathani au as-sab'u almathani. Wakasema wengine zimeitwa mathani min athana, kwa kutokamana na tendo la thana. Thana sio sanaa ya wasanii, thana, thana, kuna tha sio sin. Thaun, thana. Thana ni sifa, kusifu, kusifu na kusifia. Kwa hiyo zimeitwa sab'a mathani kwa zimetokamana na, au jina la al-mathani limetokamana na athana, lishtimaliha ala ma huwa thanaun ala Allah, kwa kule kuwa aya hizi ndani yake kuna nini? Kuna kumsifu Allah, thana. Kwa zikaitwa sab'a mathani, saba ambazo ndani yake kuna thana, sifa, asifiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na imesemwa zimeitwa sab'a mathani. Mathani hiyo imetokamana na istithna. Istithna, kuvua. Kuvua. Kuvua nini? Istithna, mfano wametoka wanafunzi wote nje ya msikiti wote isipokuwa Said. Said umemvua kwenye wale waliotoka. Istithna, umevua hukumu. Kwa imeitwa sab'a mathani. Mathani hii imetokamana na istithna, kuvuliwa, kwamba hii sura imevuliwa kutoka kwa umam. Umam, wingi wa neno umma. Husikia wengine wakisema nyumati, wakiwa wasema wingi wa umma, umat, ummat, japo hakina vigezo, bali kimesikiwa Kiswahili hicho nyumati, umma, umma. Basi hii sura imevuliwa kutoka katika nyumati nyingine, hawanayo. Kwa hiyo saba zilizovuliwa hawakupewa hizi katika swala zao, hawakupewa. Allah amezivua hizi saba zilizovuliwa, as-sab' mathani, saba zilizovuliwa akazijalia hizi na akaziweka lihadhihi al-umma, kwa ajili ya umma huu, al-umma al-muhammadiyya alayhi salatu wassalam, al-umma al-muhammadiyya, yani umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuwapa aya hizi saba wowote katika wale waliotangulia nyuma, kama ilivyokuja katika asbabu nuzul ya Al-Wahidi ukurasa wa 24 na kwenye Tashilul Wusul ukurasa wa 19, na kama alivyoitaja hadith al-Imam At-Tirmidhi na al-Imam Ahmad, na sanadi yake wanasema ni sahihi, kutoka kwa Al-Ala ibn Abdurrahman, kutoka kwa baba yake, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, na alikuwa amesomewa sura Ummul Qur'ani, akasema aliposomewa sura hii in Suratul Fatiha, walladhi nafsi biyadihi, na apa Muhammad mimi kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, ma nazala fi at-Taurat wala fi al-Injil wala fi az-Zabur wala fi al-Furqan mithluha, haijashuka katika Taurati sura mithili ya hii, wala katika Injili, wala katika Zaburi ya Daudi, wala katika Furqan zaidi ya ni sura yenye ubora kama sura hii. Innaha as-sab'ul mathani, hii sura ni sab'ul mathani, saba, ni saba zilizovuliwa zikawekwa kwa ajili ya umma huu. Wal Qur'anul azim u'titu, Alladhi u'titu, na hii ndiyo Qur'ani tukufu niliyopewa mimi. Kwa imeitwa as-sab'u al-mathani, yani saba zilizovuliwa ambazo hawakupewa waliopita nyuma katika al-umam, tukapewa sisi umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yako mambo tumepewa sisi peke yetu, hatukushirikiana wala hatukushare na yeyote katika wafuasi wa mitume na manabii waliotangulia. Miongoni mwa hayo ni tumepewa as-sab'u al-mathani na mengineyo ambayo nyinyi mnafahamu. Abu Rahma taja moja katika ambayo wamepewa maalum umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika yale maalum waliopewa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam unayoyajua, taja moja. Kujaliwa ardhi yote hii kwetu sisi kwamba ni zana za kujitaharishia pale tunapokosa maji au tukayapata tukadharurika katika kuyatumia kwake. Basi mwenye janaba atumie mchanga huu wa ardhi, kadhalika mwenye uchafu mdogo alhadath alasghar, hana maji ya kutawadha au anayo lakini anachelea madhara, atayammam kwa mchanga uliotahara wa ardhi hii. Tumejaliwa ardhi yote hii kuwa ni tahura, itahara na yataharisha. Naam. Abu nani? Budhar, taja jingine. Ahsant. Nguo zetu zikiingiwa na najisi, pale palipoingia najisi hatupakati tukachukua kisu tukapakata mahala pale palipoingiwa na najisi. Sisi twaosha, twafua. Baada ya hapo waivaa nguo yako, unafanya mambo yako mengine. Lakini waliopita nyuma walikuwa wanafanyaje? Wanakata. Ikitokea umelala mtu mzima au siku hiyo ukaota unakwenda haja ndogo chooni ukajimwagia, kuamka kumbe huja mwaga chooni, umejimwagia kwenye jikanzu lako mfano. Basi ile sehemu ambayo imeingiwa na ile haja ndogo, watakiwa kama ni mtu, kama ni Myahudi wewe uko Uyahudini, upakate mahala pale, alafu kutafute kiraka uje ushone pale. Ikitokea siku nyingine nao umedhani kwamba unafanya haja kubwa chooni, kuja kutahamaki, umejimwagia kwenye kanzu yako hiyo hiyo, wakata jiraka jingine kule nyuma, waongeza jiraka. Kwa hiyo kuna jiraka la mbele na jiraka la nyuma. Sisi tukikuona kwamba huyu jamaa alipatwa na habari huyu. Hawa walikuwa nayo waliotangulia nyuma huko, wafuasi wa Musa walikuwa nayo, lakini sisi kwetu tunafua, tunaosha, unavaa nguo yako, unafanya habari zako nyingine. Naam, jingine nataka kule Muhammad Tosili, taja jambo ambalo ni maalum kwa umma huu hawakupewa watu wengine. Walijua hilo moja. Watu nani wewe? Hassan. Hassan Hasanika hapo. Udhu. Udhu wako waliosema kwamba udhu tumepewa sisi, hawakupewa watu wengine, lakini udhu zimekuja hadithi walitawadha wengine waliotangulia kabla yetu. Alitawadha Sara mke wa nani? Ibrahim alayhim assalam. Kadhalika alitawadha Juraiju al-Abid. Juraij pia alitawadha, na tulizungumza hadithi yake katika hutuba ya Ijumaa. Kwa hiyo udhu sio katika maalum waliopewa umma huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa waliopita walifanya haya kadhalika. Kwa hiyo sio katika zile khisisa za umma wetu huu. Engineer, naam, asante. Tumehalalishiwa ngawira. Ngawira mali tunaoipata katika vita na makafir, mali zao zile tumeziteka, tumezichukua, ngawira zetu zile.
au ambazo wamekimbia tu wenyewe bila ya vita wakaacha mali zao, twateka tuchukua ile halali. Kwa waliopita nyuma walikuwa wakishapigana wakazipata zile mali za kufar, wanazikusanya mahala pamoja, kisha nabii wao anaomba dua, unashuka moto unakuja kuziteketeza. Wao wanarudi kama walivyokuja, hawachukui chochote. Kama kuna madhahabu, fedha, kadha, silaha, wanaziweka hapo, unakuja moto kutoka mbinguni unachoma choma na unateketeza. Lakini kwa umma wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Allah akaona dha'fana, udhaifu wetu, akatuhalalishia ngawira, na hazikuwa halali ngawira kwa yeyote katika waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aba Dhulqarnain, kujaliwa ardhi hii yote kuwa ni sehemu ya sisi kutekeleza ibada. Tunapojiwa na wakati wa sala, uko shamba huko swali huko uko shamba kwako. Umejiliwa na wakati wa sala, uko ufukweni kwenye ufukwe wa bahari, msikiti uko mbali, swali huko huko kwenye ufukwe wa bahari. Ardhi yote ni sehemu ya kutekeleza ibada, ila zile sehemu ambazo zimevuliwa na sharia kama vile makaburini na sehemu ya vyoo na sehemu ambayo hutulizana hukaa hapo ngamia, kwenye mazizi ya ngamia haturuhusiwi kuswali. Kwa mazizi ya ngamia, vyooni na sehemu zenye makaburi haturuhusiwi kuswali. Tumetoka mpaka tukafika huko tukiwa tunazungumzia suala la Suratul Fatiha. Sura hii tumepewa sisi umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo inaitwa as-sab'u al-mathani. Allah akamwambia mtume wake, tumekupa Muhammad wewe sab'an min al-mathani, aya saba miongoni mwa zile aya ambazo ni mathani. Tukataja kwamba zimeitwa mathani kwa sababu ngapi? Tumebainisha sababu ngapi? Tatu. Ya kwanza imetokamana na kukaririwa mathani, kwa maana aya zinazokaririwa na ukaririwa na kurudiwa kusomwa kila rakaa katika swala. Aya ya pili zimeitwa mathani kwa sababu ya ndani yake kuna athana, kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tatu zimeitwa mathani kwa sababu zimevuliwa kutoka katika nyumati nyingine. Hizi saba hawakupewa, wamepewa umma wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Jina la ngapi hilo? Jina la ngapi tumelitaja? Jina la pili. Usichanganye bora. Kuna sababu tatu za mathani na kuna majina mawili tuliyoyataja, Al-Fatiha na As-Sab'u Al-Mathani. Dhahir. Tayib. Jina la tatu, Suratul Fatiha inaitwa Ummul Quran. Ummul Quran, mama wa Quran. Kwa nini imeitwa mama wa Quran? Wanasema ahlul ilmi, mama wa kitu chochote, mama wa kitu chochote ni ile asili yake ambayo hicho kitu hurejea. Wewe huyu ni mama yako, manake wewe asili yako umetoka kwa huyu. Huyu ni asili yako. Asili yako ni huyu mwanamke huyu, huyu ni mama yako, ni asili yako ambayo wewe hurejea kwake. Katika lugha ya Kiarabu wanasema hivyo kwamba ummu shay al-aslu alladhi yarji'u ilayhi shay, mama wa kitu fulani ni ile asili ambayo hicho kitu hurejea kwenye asili hiyo. Na imeitwa Suratul Fatiha mama wa Qur'an kwa maana hii, kwa maana nzima iliyobebwa na mushaf au mushaf Qur'an, maana nzima ya Qur'an imefanyiwa ufupisho katika sura hii.
Kwa maana Suratul Fatiha au Ummul Quran ni mukhtasar wa Qur'an yote, ndio lugha nyepesi. Ummul Quran, mama wa Quran, yani yote unayoyaona yamezungumzwa kwenye sura kubwa kubwa, as-sab'u at-tuwal, zile sura saba ndefu, Baqara, Al Imran, An-Nisa, Al-Maida, Al-An'am, Al-A'raf. Ngapi hizo? Sita. Baqara, Al Imran, An-Nisa, Al-Maida, Al-An'am, Al-A'raf, Al-Anfal. Ngapi? Haya, hizi zote hizi na nyinginezo zisizokuwa hizi ndefu sana, na yale yaliyomo humo ndani, talkhis na ufupisho wake ni Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni ikhtisari wa Qur'ani nzima, ndio maana ikaitwa Ummul Qur'an. Mfano, sisi tunaona kwamba mitume kazi yao kubwa ilikuwa ni nini? Kulingania, kuwatoa watu minadh-dhulumati ila nur, kuwatoa watu minadh-dhulumati ila nur. Kadhalika katika kazi yao kutuhofisha sisi kutokamana na kiyama, si ndio hivyo? Kadhalika kutubainishia malipo watakaoyapata wacha Mungu na malipo watakaoyapata waovu. Kadhalika wamekuja kutubainishia aina tatu za tauhid, sio? Kadhalika wamekuja kutuelezea kuhusiana na Mola wetu, sio? Yote haya yapo kwenye Suratul Fatiha. Siratal ladhina an'amta alaihim, hapa hii aya yatutajia mitume na manabii. Hii aya peke yake, siratal ladhina an'amta alaihim, yatutajia aya hii mitume na manabii na wafuasi wao wema. Kwa hiyo tunasema sisi maswahaba wameingia hapa. Maswahaba maana yake wafuasi wa kila nabii aliyokuwa nao, akienda nao, akirudi nao, wakishiriki jihadi pamoja, wakafa na imani yao juu ya mtume wao huyo, wameingia kwenye sirata alladhina an'amta alayhim. Manabii wameingia humu, mitume wameingia humu, mashahidi wameingia humu, as-salihin wameingia humu. Ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Imeingia kwenye sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale uliowaneemesha juu yao, uliowaneemesha juu yao. Nani atasema nabii hakuneemeshwa? Nani atasema mtume hakuneemeshwa? Nani atasema mja mwema wa Allah hakuneemeshwa? Nani atasema as-siddiq katika as-siddiqina hakuneemeshwa? Nani atasema ash-shuhada, wale waliokufa mashahidi katika kuitetea dini na kuipambania, hakuneemeshwa? Dhahiri. Na ndio maana ikaja aya nyingine katika Suratul Nisa ikataja walioneemeshwa na Allah, ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Aya 69, aya 69 ya Suratul Nisa imewataja wale alladhina an'ama Allah, sirata alladhina an'amta alayhim. Masahaba wameingia humo, sababu hakuna walioneemeshwa na Allah kama waliooneshwa kwa macho yao wakamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ndio hivyo? Wakamuona kwa macho yao, wakamuamini na wakafa juu ya imani hiyo. Hawa na neema. Na ndio maana wewe waleo fanya ufanyalo katika ibadat zilizoswihi kwa urefu na kwa upana, hufikii ibada yao ndogo aliyoifanya. Yani si wewe leo wasimama labda Saa 3 uko kwenye qiyamul layl, waanza soma soma, piga rakaa zako hapo, wamaliza juzuu zako kadhaa mpaka yafika saa 8 takriban. Unaona hapa yatosha sasa. Sahaba Muawiya alikuwa akisali rakaa moja tu, na ndio idadi pungufu ya witri. Aqallul witri raka, pungufu ya idadi ya witri ni rakaa moja. Sasa wewe uliyesimama rakaa 11 kuanzia saa 3 mpaka saa 8 ukasoma takriban juzuu 8, 9, 10, huwezi kuipata raka moja ya Muawiya abadan. Kwa nini? Sababu Muawiya kamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kule kumuona Mtume ni dawa, wewe umekukosa. Na ndio maana ikaja ile hadith, msiwatusi masahaba wangu, msiwatusi, la tasubbu ashabi, kwa sababu lau kama mmoja wenu atatoa mfano wa mlima wa Uhudi akautoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mfano wa mlima wa Uhud dhahabu, hawezi kufikia mudda ahadihim wala nasifa, kibaba cha mmoja wao wala nusu kibaba, kibaba cha mmoja wao wala nusu kibaba. Wewe umetoa mlima wa Uhud dhahabu, hufikii nusu kibaba kilichotolewa na sahaba. Kwa nini? Wao wamemwona Mtume. Kwa hiyo wameneemeshwa au kuneemeshwa? Hawa wameneemeshwa. Kwa hiyo wameingia masahaba, wameingia matabiina ambao ni wanafunzi wa masahaba. Kuna neema kama kuwa mwanafunzi wa sahaba wewe? Mimi nimesomeshwa na sahaba wa Mtume. Kuna neema kama kusomeshwa na mwanafunzi wa wanafunzi wa masahaba, ukawa wewe ni katika atba'ul atba' au tabi' tabi'in. Ndio maana hizi tatu zikawa ni karne bora, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi qarni thumma al-amthalu fal-amthal au thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Bora ya karne ni hizi. Hawa wote wanaingia kwenye sirata alladhina an'amta alaihim ghairi almaghdubi alaihim waladdallin, walioghadhibikiwa wameingia wasiofanyia kazi ilmu yao, wawe ni Mayahudi, wawe ni katika umma huu, waovu katika wanawazuoni, wameingia humo, na kwamba wamekemewa hawa kwa makemeo makali. Wala dhalin, wala waliopotea, wanaingia watu wa bid'a, wanaingia Mayahudi na Manasara na watu wote wa bid'a, kila mzushi anaingia humo. Na uzushi kashautahadharisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah kashatwambia kwenye Qur'ani, yafuateni yale ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad kwenu ni ruwaza njema. Kwa aya nyingine za tafsiriwa na aya hii, aya hizi saba tu. Qiyama kimetajwa, Malik yaumiddin kimetajwa qiyama hapa na habari zake. Majina ya Allah na sifa zake, Ar-Rahman Ar-Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, kwa yale ambayo tutakuja kuyaona inshallah kwenye tafsiri ya sura hii. Kwa hiyo sura Al-Fatiha katika majina yake ni Ummul Quran, mama wa Quran. Na mama wa kitu ni nini? Ni ile asli ambayo hurejea hicho kitu katika asli hiyo, na Qur'ani yote hurejea maana zake zote zilizotajwa kwa upana hurejea katika ikhtisari iliyokuja katika suratu Al-Fatiha. Na imekuja hadith ameitaja Imam Bukhari kutoka kwa Abu Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, Ummul Quran hiya as-sab'ul mathani wal Qur'anul azim. Mama wa Qur'an ni zile aya saba, as-sab'ul mathani wal Qur'anul azim, na ndiyo Qur'ani tukufu, kwa kuwa yote hurejea hapo.